Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi niko kwenye ziara, natembea tembea. Nilikuwa naelekea kwenda kuangalia huduma vijijini. Nilikuwa naenda kuangalia huduma vijijini. Sasa nimepita hapa ambako ni daraja ambalo linaunganisha mto wa Simiyu, na ndio sasa hivi wanaita kwamba ni mkoa wa Simiyu. Lakini kitu ambacho nimeona kwamba nisimame hapa niweze kuweka kituo, nichukue nafasi hii kukukumbusha kilichotabiriwa. Yaani kile kilichotabiriwa nimeona nisimame nikuonyeshe kwamba kuna ukamilifu wa unabii eneo hili umefika. Sikiliza vizuri. Eneo hili mimi nimekuwa nikilima mashamba. Ukitazama hapo, tazama kama pale. Kule nilikuwa nalima mashamba nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo kulikuwa nalimwa miwa, kulikuwa nalimwa hivyo. Lakini maeneo haya kote ulikuwa ukipita hapa juu kwenye ile daraja, maji tu yanatiririka huko chini unavyoona hivi. Maji yalikuwa yanatiririka. Ukifika hapa unaogopa hata kupita juu kwenye daraja kwa sababu maji kule unasikia yanaunguruma kwa kasi. Yalikuwa yakauki, iwe kiangazi, iwe kwenye masika, yalikuwa yakauki maji. Lakini sasa hivi taarifa iliyopo kwenye wilaya hii, watu wanahama mji huu wa wilaya Magu ambako ndo mimi nimekulia. Ameko wilaya hii mimi ndio nimekulia. Watu wanahama hapa. Nini basi wanahama? Nimekutana na vijana mbalimbali katika wilaya hii ya kwamba wanasema hali mbaya kwa sababu ndio walikuwa wanategemea huu mto, kwa lugha nyingine kiziwa hiki ambacho ndio kilikuwa kinawaletea maisha. Walikuwa wanategemea kilimo cha kumwagilizia, walikuwa wanategemea kilimo cha maji, walikuwa wanategemea wavune mahindi. Na mimi ndio nilikuwa najua hapa kabisa kwamba chakula kikauki kwa sababu kuna mto, kuna ziwa Simiyu. Maana yake hapa tulikuwa tukipita maji yanamwagika, tunaloa samaki hapa. Unatupia ndoano yako hapa, umekosa mboga, unatupia ndoano yako hapa. Dakika mbili samaki hata watano, sita, saba, nane, unachukua dakika mbili, unaenda nao, unaenda kupiga hela ama unaenda kula chakula. Lakini cha kusikitisha, huu mto umekauka kama unavyoona hivi. Angalia mto jinsi ulivyokauka. Maji hamna, watu wanahama. Maeneo haya yamekauka, miti ilikuwa ni ya kijani. Huko kote kulikuwa na maji. Tazama kama maeneo haya. Hebu tazama maeneo haya. Tazama maeneo haya. Hebu sogeza, tazama maeneo haya. Angalia kulivyokauka pale. Huu mto ulikuwa ukauki, ulikuwa umejaa. Ukikosea ukadumbukia hapo, ulikuwa unaenda na viboko walikuwepo hapo, wanyama wale wa majini. Kulikuwa kuna tisha. Lakini tazama sasa hivi kumekauka. Sasa ni nini? Kwa nini nimepita nizungumze hivi? Hii ni dalili ile ambayo Yesu alizungumza kwamba itafikia hatua sehemu ambapo watu wanategemea sehemu ya kujipatia hali ya uchumi, mvua zitakatika na maeneo hayo patakauka maji, mito itakauka maji, bahari pia itaonyesha kana kwamba kuhama kwenda mbali, tofauti na Mungu alivyokuwa ameikadiria. Na ndivyo tunavyoona hapa matokeo ya dhambi, matokeo ya maashirio ya kurudi kwa Kristo yanakaribia kabisa. Utimilifu wa unabii umetimia. Ndio maana watu kwenye wilaya hii kwa mara ya kwanza huu mji wanasema haijawahi kukauka Simiyu, lakini sasa hivi wanasema hata wao wenyewe wenye mji huu wanashangaa kwamba mji umefanyaje, mto umekauka. Na watu ambao walikuwa wategemea kwa biashara sasa imebidi watoke kwenye mji huu waende kujitafutia huko. Hali ni mbaya, ni maashirio ya kurudi kwa Kristo. Kwa hiyo wana na binti za Mungu, mimi nimetumia hii advantage. Sasa unaona kama humu, ukiangalia humu ndani utaona kuna matete hapa, kuna mtu amezungushia zungushia. Angalia huku, kuna mtu amezungushia zungushia, ametengeneza nani? Ametengeneza mtego wa samaki. Huu ni mtego wa samaki, ametengenezea huu wa matete huku chini. Maana yake ndiko kulikuwa watu wanavuna samaki za kutosha. Lakini cha kusikitisha sasa hivi hata ufanye nini hakuna kinachotokea. Ni maashirio ya kurudi kwa Kristo. Unaposema unabii haujatimia, basi weka jinsi ujihoji tena kwa upya. Jihoji kwa upya. Jihoji kwa upya. Jihoji kwa upya. Kwa sababu maashirio ya kurudi kwa Kristo yanaonyesha dalili kweli kweli. Hiki kitu unaweza ukakichukulia kawaida, lakini sisi kwa watu wa kiroho hatuchukulii kawaida. Hii inasikitisha sana. Hii inatisha.
Angalia miti inavyoashiria kurudi kwa Kristo. Angalia ilivyonyauka. Hii miti inaashiria kurudi kwa Kristo. Yaani msimu huu imenyauka, miti ambayo ilikuwa inastawi, majani yamekauka. Angalia mashamba haya yamekauka. Mtu usipomwagilizia mbolea, usipoweka mbolea, huwezi kuvuna. Ninazungumza habari ya kurudi kwa Kristo. Vyote hivi vinaashiria kwamba hata miti inatabiri kurudi kwa Kristo. Manyasi, majani yanatabiri kurudi kwa Kristo. Ardhi angalia ilivyopasuka. Hii ni dalili ya Kristo kurudi. Sehemu ambapo palikuwa hawezi kukauka maji, ulikuwa ufikiri kama utakauka maji hapo. Dalili ya kurudi kwa nani? Kwa Kristo. Jiandae, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi. Yeye anasema kumlipa kila mtu kadri ya matendo yake. Sasa umejiandaaje kwa ajili ya kurudi kwa Kristo? Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ngoja nizungumze Kisukuma kidogo ili niongee na Wasukuma wenzangu walio maeneo hii. Rudi kidogo hapo mdogo wangu. Baki hapo. Nataka niongee na Wasukuma wenzangu walioko huku. Nimepita hapa kwenu leo. Beng'we lolo bana ba Magu, abantu Sukuma, Bang'wanza, Bahe, Tarime, Sirari. Bing'we bagosha, shiko ja kumhelo jashikaga. Useba akatuwila. Akatuwila giki, mukubona kinhu ishi na shishi. Kwa hiyo lulu, aho yomba chene giki, nene naliza. Mulagabona genaya, naliza. Ibeja kichiza, igasha kichiza, naliza. Kwa hiyo lulu tulibona gete henaha giki, shiko ja kumhelo. Abanhu ba ng'wa Mulungu, nalibalomba sana. Useba ng'wenuyu, ayo akagayomba pyagose, tuligabona mmiso gise. Ilibona lulu ihena, ihena yumaga. Kwa hiyo lulu bagosha, Useba aliza, uwelelo aliza, idunia ili kumwisho, igasha kichiza, kunomba welelo. Welelo lulu, abasungulile lubango. Nalibadakila welelo, abatunze, ng'wigashe kunzunya ng'wei, ili munindile, umuda goshilaga,